Omboi azungumza na vijana ambao ndio wanasema ndio Gen Z, ambao wenye jukumu la kwenda kupiga kura. Wapo wazee lakini jicho la Chama cha Mapinduzi ni vijana. Kuelekea tarehe 29 kuna maneno mengi tumemsikia Kamanda Muliro Jumanne amezungumza, tumemsikia kaimu afisa habari wa Jeshi la Kujenga Taifa JWTZ na pia amezungumza kuhusiana na usalama na wote wataotaka kusababisha kuharibu uchaguzi. Zungumza na vijana.
Kwanza mimi ni washukuru sana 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 wenzetu wa vyombo vya ulinzi na usalama katika taifa letu. Sisi watu wa Ilala na Tanzania kwa ujumla tunalukaluka, tuna enjoy, tunafanya mambo yetu bila kubuguziwa na mtu yoyote kwa sababu tu ya amani tuliokuwa nayo. Na amani hii haipo tu kwamba, yani ipo tu labda natural. Inawezekana natural ipo, lakini vile vile na kuna watu wanaisababisha hiyo asili iwepo. Taifa letu sisi halina migogoro. Halina migogoro kwa sababu ya waasisi wetu walivyoitengeneza. Lakini hivi karibuni wanaharakati wametuvamia Watanzania. Na wanaharakati hao ukiwafuatilizia kwa undani kabisa, unaona tu kuna mkakati nje ama nyuma ya pazia ambao unatumika kwa ajili ya kuleta vurugu na kuvunja amani ya taifa letu. Nimejaribu kuwafuatilizia ambao mara nyingi wanatukana viongozi wetu, wanatuhamasisha maandamano, lakini vile vile wanataka vijana watoke kwa ajili ya kwenda kufanya vurugu tarehe 29 mwezi Oktoba. Tarehe 29 mwezi Oktoba ni tarehe ambayo ipo kisheria kwamba tarehe 29 jukumu la Watanzania wenye haki ya kupiga kura ni hilo moja tu, kutoka majumbani kwao kwenda kupiga kura, na wakimaliza kupiga kura kurudi majumbani kwa ajili ya kuendelea na shughuli ndogo ndogo, kwa sababu siku hiyo itakuwa ni siku ya mapumziko. Sasa hawa wanaharakati hatujui wamekusudia nini. Ziko tarehe nyingi tu walikuwa wanaweza wakajaribu kufanya hayo wanaotaka kuyafanya, lakini hatuelewi kwa nini wanaitumia tarehe 29. Na lengo la kuitumia tarehe 29, mimi kimtazamo wangu, tayari wapo mabeberu katika ulimwengu wetu, kwa maana ya dunia. Wamewapa watu jukumu la kuhakikisha nchi yetu hii inaingia katika machafuko, na inapoingia katika machafuko kuna watu wataingia kwa waasi, na tunajua waasi siku zote huwa wanashirikiana na mataifa ya European countries au American countries, wakati mwingine kwa ajili ya kuwauzia silaha, na wanapowauzia silaha basi wao wananufaika kupitia hiyo biashara, lakini sisi tunakuja kuathirika kupitia hizo silaha kuja kuuana wenyewe kwa wenyewe. Imetokea hiyo Angola, Savimbi. Tunajua kabisa Savimbi alikuwa hana sababu ya kuingia msituni kwa ajili ya kupambana. Tayari alishaidiwa nafasi, position ya juu kabisa na taifa lile la Angola kuwa makamu wa rais, lakini alikataa kuwa makamu wa rais kwa sababu kulikuwa na mabeberu wanamtumia kuchukua dhahabu, kuchukua almasi za Angola na wao kumpa silaha kwa ajili ya kuwaua Waangola wenzake, kiasi kwamba aliua Waangola wasiopungua nusu milioni. Sasa wakina Savimbi wengine wapo hawajaanza kujitokeza, lakini sasa tunaanza kuashiria. Mimi kwangu John Heche, Tundu Lissu na Aisi ama naamini ni aina ya kina Savimbi. Wako tayari kuwaona Watanzania wanakufa, Tanzania wanapata vilema kwa lugha zao wanazozitumia, lakini vile vile kwa matamshi yao au misimamo yao wanayoweka mbele ya Watanzania, ili mradi tu kutokee machafuko, mabeberu waingie, na wakiingia wao, wakiingia katika uasi waingie msituni kama walivyosema wenyewe wanataka kuingia msituni ili kuichukua nchi, basi waweze kupora dhahabu zetu, kupora Tanzanite zetu, kwa sababu tu kuna watu watakuwa wanawapa silaha. Kwa hiyo wakina Savimbi wapo hapa Tanzania, na mimi niseme tu wakina Savimbi ni hao. Lakini pamoja na hao wakina Savimbi tunajiuliza, Rachel Dangwa, Mange Kimambi, wao wanapolazimisha Watanzania tuingie barabarani kwa ajili ya kuandamana, lakini vile vile kupambana na vyombo vya ulinzi na usalama, wanataka nini? Familia zao hazipo hapa Tanzania, wao wenyewe hawapo hapa Tanzania.
Lakini kila kukicha wanakaa mbele ya skrini, mbele ya simu zao kujirekodi na kutuma clips za kuhamasisha Watanzania. Mimi ni wasii vijana wa Tanzania. Kuna watu wanataka kuwafanya mtaji wa wao kuendelea kuwa na pasipoti mbili ndani ya Tanzania hii, kuwafanya familia zao ambazo hazipo hapa Tanzania, zipo ughaibuni, ziendelee kuishi kama wakimbizi wenye hadhi, kwa sababu tu kuna familia zao, wenye familia hizo wapo hapa Tanzania, wamewapa majukumu ya kufanya. Wapo Kanada, wapo Belgiji, wapo Amerika, wapo Uingereza, familia zao. Sisi wa Tanzania wengi wa hali yetu tupo hapa, baba zetu, shangazi zetu, ndugu zetu, watoto wetu. Zitakapoanza vita, hawa wenzetu wana pasipoti mbili, wana uwezo wa kupenya wa kutokea Kenya na mwisho wa siku wakaenda zao katika nchi wanazoishi, wake zao na familia zao. Sisi tuliobaki hapa tutaharibikiwa, sisi tuliobaki hapa tutauawa, sisi tuliobaki hapa tutapata ulemavu wa kudumu. Na wahusika wakuu wa mapambano hayo yatakapojitokeza si wazee, si wakina mama. Wanaotumika kwa ajili ya uhamasishaji wa mambo hayo na wahamasishwa ni vijana. Na vijana bila ya kutafakari kwa kina wanaingia msituni ama wanaingia kupambana na vyombo vya dola, na mwisho wa siku wanawaacha mama zao wakiwa, wanawaacha wake zao wakiwa wajane, na kwa wale wanawake wanawaacha waume zao wakiwa wagane, kwa sababu lolote linaweza likutokea katika mapambano na vyombo vya dola. Hivyo basi, nikiwa kama mgombea kupitia Chama cha Mapinduzi, lakini kama mwananchi wa kawaida wa Tanzania, niwaombe na kuwasihi sana vijana wa Kitanzania waachane na masuala ya maandamano tarehe 29.